Naibu Rais Rigathi Gachagua ameshikilia kuwa serikali haiwezi kutosheleza matakwa ya baraza la magavana kuhusu mgao wa fedha kwa serikali za kaunti. Rigathi badala yake amewataka magavana humu nchini kuridhika na shilingi bilioni 385 zilizoahidiwa na serikali kuu. Akizungumza wakati wa kufungua kongamano la maseneta huko Mombasa, naibu rais amedai kuwa hali mbaya ya uchumi imechangia hatua hiyo na kuwa Rais William Ruto anatazamiwa kukutana na baraza la magavana wiki ijayo kutatua mzozo huo. Francis Mtalaki anaarifu kutoka Mombasa.
Ni katika hafla ya kufunga kongamano la maseneta kaunti ya Mombasa ambapo naibu rais Rigathi Gachagua alishikilia kwamba magavana waridhike na shilingi bilioni 380 kutoka kwa serikali badala ya shilingi bilioni 425 wanazotaka.
425 is good. We can give it to you, but we don't have it. 407 is even better, but we don't have it. We only have 380. So, if you want to hang us, we are helpless. If you want to remove our trousers and whip us on the buttock, go ahead. We don't have the money. Na sisi ni watu ya kuongea ukweli.
And we would like governors to know, and I'm glad that my younger brother is here, governor number one. Have confidence in us. We are the ones who represent you. We are the ones who protect your interests, the interests of your government and the interests of your county. Have confidence in us. We will do a very, very good job.
Gachagua anasema hali ya uchumi ni mbaya na serikali itaafikia matakwa ya magavana endapo serikali itafaulu kuafikia malengo ya kukusanya ushuru wa shilingi trilioni 3 kutoka 2 za sasa. Aidha, aliongeza kuwa mkwaruzano huu utatatuliwa wiki kesho kwenye kongamano la magavana na Rais William Ruto.
What we don't want to do is to cheat governors that will give the money that we don't have. We are having problems giving them the disbursements every month. We are 3 months behind. So we are asking them, if what was in the budget, 370, we have been unable to give you. If we give you 425, it will just be a lie.
Spika Amason Kingi ametaka ushirikiano mzuri baina ya serikali kuu, baraza la magavana na serikali za kaunti.
If the national government was the one to implement the health function, how much in this financial year would it incur? Then transfer that money to the county governments. So we will not even be talking about we have met the constitutional threshold of the 15% because we will have gone function after function.
It will be extremely important for your office to be a key interlink, at least administratively, between the Council of Governors and the Senate specifically.
Francis Mtalaki, Runinga ya.